Yes, welcome to Bona Story on the MRC. Nite mwanasheria kutokea huko kwetu Uswahilini, ni Vida Mswahili kule Instagram najulikana hivyo. Sasa bwana, unajua kuna mengi sana ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Waga mimi nakujuza yale mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trendi kuanzia kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Sasa bwana, Jumatano ya leo ya tarehe 24 ya mwezi wa pili 2021, tunafahamu kwamba ilikuwa inasemekana kwamba Amber Lulu ni mjamzito. Watu wengi walikuwa wanasema bwana Amber Lulu sasa hivi ni mama kijacho, na tunaona kwamba hata posti zake kidogo amepunguza kuposti kutokana labda kitumbo kimekuwa kikubwa. So si tunafurahi kwa sababu unajua swala la kupata mtoto ni kitu kizuri, na Waswahili wanasema kwamba mtoto ni baraka. Sasa ndugu yetu Amber Lulu siku ya leo ameweza kutusurprise na kitu fulani hivi. Ni Mswahili nikaona ni kweli haya yanayosemekana ama ni drama na vitu kama hivyo. Sasa kama umetembelea kwenye page ya Amber Lulu asubuhi ya leo, hizi post aliweza kuzipost kwenye mida ya saa 5 na dakika 48 hivi. Sasa Amber Lulu aliweza kushare na sisi posti fulani hivi ambazo ni za baby shower. Kuna posti ya kwanza aliandika baby shower mambo yameiva, afu inaonyesha kwamba video inaonyesha kwamba kuna kigari cha mtoto pale, kuna mabeseni nini, yani kuna vitu ambavyo vyote ambavyo vinatakiwa ni mtoto anapozaliwa kwamba viwepo na vitu kama hizo. So aliandika hivyo baby shower mambo yameiva. Posti nyingine aliandika kwamba Alhamisi hii tuna jambo letu. Posti nyingine ilikuwa inasema hivi, are you invited? Afu zikaekwa kadi pale ambazo zinaonyesha kwamba hiyo baby shower itakapokuwa na vitu kama hizo. Sasa kile ambacho kilichokuwa kinasemekana kwamba labda ndugu yetu ni mama kijacho, kwa hiyo huenda ikawa ni kweli kwa sababu ameweza kutuwekea hizi post kwenye Insta story yake kule. Kwa hiyo ukitembelea kwenye page ya Amber Lulu kwenye Insta story unaweza kukutana na hizi video ambazo nilizokuambia. So hicho ndo ambacho kinachoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tukae mkao wa kula kwa sababu tayari Bibi Amber ametuambia kwamba Alhamisi hii atakuwa na jambo lake na ni baby shower, tayari mambo yameiva. So tukae tu mkao kula tuone kwamba hiyo baby shower itakuwa ni aina gani, maanake siku hizi watu wanaamua kujimaliza mjini, mashuhuri, mtu akiamua kuandaa shughuli yake na tunajua Amber Lulu kwa mambo ambayo anayo, shughuli yake haitakuwa shughuli ndogo na vitu kama hizo. So wewe mtazamaji wangu ambaye unanitazama kupitia Bona TV, una lipi la kuniambia juu ya baby shower ya Amber Lulu ambayo itafanyika siku ya kesho and stuff like that, ambayo itakuwa ni kwenye tarehe kama 25 hivi. Kesho si ndo Alhamisi ya tarehe 25. So basi tukae mkao wa kula tusubirie kwamba Amber anakuja na nini mjini. So baby shower tayari mambo yametaradadi, baby shower mambo ni fire, au sio bwana? Usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi, usiache kucomment, kushare na kulike pia. On the MRC nilikuwa ni Vida Mswahili, mwanasheria kutokea huko kwetu Uswahilini. Yeah.